Mganga ye anakijua. Unajua shetani anadanganya watu sana. Na niwaambieni, kama watu wangetuambia kila kitu walichokipitia, ungewatazama useme hivi zilikuwa akili zako kweli? Hey. Mpaka Lazaro anakufa, wanakwenda kuzika. Si rahisi kama unavyofikiria wewe. Uliambiwa kabisa ukitoa zaka na sadaka kwa uaminifu, Bwana atalinda mali zako. Unashangaa umetoa zaka na sadaka kwa uaminifu, lakini bado unaingia hasara. Hivi niache? Ile siku ambayo unasema naacha, ukienda kanisani hubiri kama vile ilipangwa kwa ajili yako, mnaniibia mimi. Hivi pastor ameniona? Mungu atusaidie sana. Unajua ndugu zangu mlioko hapa, wakati wa kuongea injili ya walifanya walitenda iliyopita umeshapitwa na wakati. Tuongeleni uhalisia wa maisha. Haya ndiyo tunayoyapitia haya. Tufanyeje kwenye hali kama hizi? Akazikwa Lazaro. Subiri siku ya kwanza. Jamani, au Yesu atakuja angalau sema. Siku ya pili. Huenda hata mjumbe anaitwa yule aliyetumwa, njoo. Tunakuapisha. Tuambie ukweli. Ulimuona Yesu? Nasema ndiyo nilimuona. Wewe utakuwa umechanganya wewe. Haya, tuambie ukweli. Ulimuona na nani? Maana wanajua piga ua. Alipo Yesu humkosi Kefa. Petro yuko pembeni, Yohana yuko hapa. Sasa tumuulize. Ulimuona na nani? Alikuwa na wanafunzi wake. Taja huyu mmoja anafanana naye. Jamaa tunataka kuambia jamani, nimesema. Siku ya pili hola. Ya tatu ndipo ndume huko inawaita wanafunzi wake, anambia njoni twende. Lazaro amelala. Kile kisa ukirudia tena ukisoma. Katika wanafunzi wa Yesu kulikuwa na wanafunzi wako serious, kulikuwa na wacheshi, walikuwepo wote. Kwa mfano Yakobo. Yakobo hana utani na mtu. Straight. Ndio maana alishika utawala hata Yesu tu ameondoka. Hata Petro hakufua dafu. Jamaa ndiye akashikilia. Lakini kuna wengine wacheshi. Mmoja akaleta ucheshi wake. Akasema, kama amelala si ataamka. Yesu ndipo akaweka waziwazi akamwambia, rafiki yetu Lazaro amefanya nini? Amekufa. Huyu mcheshi haachi ucheshi wake. Akachomeka tena. Akasema basi twende tukafe naye. Haelewi. Wanafunga safari wanaenda. Ile wanakaribia. Anaambia mwalimu amekuja. Kilio kikaanza. Mimi nimeoa Ujaluoni. Naelewa. Hatuna mchezo kule kwenye misiba. Hey. Nani asema amekuja? Unajua sisi tunamuita Yesu. Ili jina Yesu tulitohoa, hata hivyo hatutamki vizuri. Kwa asili anaitwa Yeshua, ambayo kwa Kiswahili tungemuita Yoshua au Joshua. Ndio jina halisi. Wewe unakwepa kumuita mtoto wako Yesu, alafu unamuita Joshua. Sasa aitwa Joshua huyu. Tukikwambia tumuite Yesu. Hapana, hapana, hata. Ni kitu kile kile tu. Nani anasema Yoshua amekuja? Yule rafiki yake. Ndipo Wayahudi wanaongeza kebehi zao. Hey, si walikuwa wanamtegemea. Ona sasa. Ona. Huwezi kunielewa hadi ufikie kiwango ambapo unafanya biashara na wenzako, umemtangaza Yesu kwamba ni mshindi. Siku zote unawaambia Ukaanza kuingia hasara, wanakusema hadi siku linakuja gari la kukukamata kwa sababu umeshindwa kulipa madeni. Nipungie mkono kama unaelewa hiki ninachokisema. Unakamatwa mpaka unaingizwa kwenye gari na wanakutazama wasema, si alikuwa anamtegemea nani? Mungu wake, ngoja tuone. Unatoa machozi huku unamuuliza Mungu, Mungu umekubali nidhalilike kiasi hiki? Na katika maombi yako Mungu hajibu chochote, amenyamaza kimya. Leo ulikuwa unajiuliza maswali, leo Mungu ameamua kujibu. Mungu ameamua kujibu kupitia somo hili. Ni staili yake ya kupigana. Mwache. Unaposali tu ukisema mapenzi yako yatimie, unaelewa maana ya sentence au unaongea tu? Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimie. Mapenzi yake yakitimia, hauko tayari kuyapokea. Ndugu zangu, nimewaambia hivi, sipigi porojo hapa mimbarani kwamba kuwaambia story za kusoma tu Biblia, na waambia vitu ambavyo mimi mwenyewe nimewahi kuvipitia kwenye maisha. Nimewahi kumuomba Mungu anipe ada, na Mungu akaibua mtu akanipa $600 ada. Nikamshukuru Mungu, naenda kuzibadilisha zikaibiwa, nikabaki na $60. Unarudi kumuuliza Mungu, ni wewe uliyemtuma yule mtu au sio? Na Mungu amenyamaza kimya. Halafu ndipo anakuja, wakati Yesu yuko pale, anakuja dada yake na Lazaro, analia na analia akimlaumu Yesu, anamwambia kama ungelikuwepo, kama ungelikuwepo Lazaro asingelikufa. Alafu Yesu anamjibu naye kiurahisi, anamwambia ndugu yako atafufuka. Sikia majibu, anasema najua siku ya mwisho. Unasemaje? Sema ndugu yako atafufuka. Anasema Yesu, usinihubirie hapa. Hiyo habari ya ufufuo nimeshafundishwa sana, najua watakatifu watafufuka. Yesu anajibu, anamwambia unaongelea habari ya ufufuo Mimi nayeongea na wewe. Haleluya. Huyu unayesema naye ndiye huo ufufuo unaosema. Yaani hiyo siku ya mwisho unaosema watafufuka, mimi ndio. Dada hakuelewa. Na mimi nikwambie, sio kila kitu cha kimungu utakielewa. Sogea taratibu, akafika pale mpaka. Kumbe ndume ilisubiri siku zipite, maana Wayahudi waliamini kwamba roho ikimtoka mtu inazunguka zunguka kwanza, siku ya kwanza haielewi elewi kwamba hivi ndio nimetoka kwenye mwili au vipi. Siku ya pili inazunguka tena. Wayahudi wanaamini ya kwamba siku ya tatu ndipo roho inafanya nini? Yesu alienda siku ya ngapi? Ya nne. Ili wasije wakasingizia, maana akimfufua siku ya tatu watasema tena, ilikuwa bado iko mitaa hii. Akaamua kuirudisha. Siku ya nne mwanaume anafika pale, anamwambia ondoeni jiwe. Wazee wanaomudu, unajua kuongea na Yesu inabidi nao umudu. Wanasogea, anamwambia sama, tunajua ulimpenda sana. Kana kwamba nataka kumwambia kama ulikuwa na hamu ya kumuona sana ungefanya nini? Ungewahi. Lakini mpaka dakika hii anafanya nini? Ananuka. Ilikuwa Yesu alitaka wakiri wenyewe kwamba kama ni kunuka ameanza kufanya nini? Nisikie, kuna wakati ili Yesu agaragaze maadui wote, kuna saa ataacha vitu vyako mpaka vinuke, vioze kabisa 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 kabisa, ili akija kufufua, ili akija kufufua ndoa yako, ili akija kufufua biashara yako, ili akija kukuponya, watu wakiri kabisa ya kwamba huu sio uwezo wa kibinadamu, ni nguvu ya kimungu. Maana kuna vingine akitenda haraka utaanza kusifia connection zako. Ni kwa sababu najuana na watu sana. Ndiyo maana mimi yalinikumba, nilipata hasara kubwa ya gari.
Engine ikanoka, kila kitu kikaribika. Na nina marafiki wengi wa kutosha, lakini siku hiyo kila niliyempigia simu hakuna aliyekuwa tayari kunisaidia. Kila unayempigia anakuambia, "Pastor, jipe moyo." Piga mwingine hata simu hapokei. Piga na mwingine anakuambia, "Uko wapi?" "Niko sehemu fulani." Nipe dakika 5. Baada ya dakika 5 ukipiga, mteja unayempigia hapatikani kwa sasa. Nikarudi tena nikamwambia Mungu, sasa nimenyoosha mikono. Mungu akaniletea msaada kwa staili ambayo sikuwahi kuifikiria wala kuitarajia. Ndipo nikamwambia nimekuelewa. Ulikuwa na mpango wa kunifundisha kwamba kinachosaidia sio connection, ni Mungu wa mbinguni. Sema ondoeni jiwe, ananuka. Ondoeni jiwe. Sauti yake ikawa na nguvu na mamlaka. Jamaa wakajikuta tu wanasukuma. Huenda walianza wawili, wakajaribu, wakaona jiwe haliendi. Jamani mtusaidie jamani. Sema. Huenda kuna mmoja sema hawa nao mnamfuata huyu jamaa. Anawaambia kweli msogeze jiwe na nyinyi mnafanya nini? Anakuja mwingine sasa tusaidiane. Huyo sukuma. Wakaona maiti mpaka kule ndani. Enda kaangalia ile andiko vizuri, anasema Yesu hali akiugua moyoni, kinachomliza ni nini? Hawa mpaka sasa hivi hawajaelewa wanaishi na nani. Laiti wangelijua. Ndipo akasema Lazaro, njoo huku nje. Wanashika bubu. Sasa watu jamani njoni njoni. Na watu wanajua kuambizana. Na kuna wengine wako mbali kule tu wanatoa signal. Wanauliza wenzao kule kwamba ameanza kuna nini? Yesu anaambia mfungueni. Akafunguliwa mzima. Haleluya. Na baada ya hapo walitafuta kumuua tena Lazaro. Na wewe unayenisikiliza usiwe mjinga hapa. Baada ya Yesu kutenda muujiza, usije ukadhani adui yako amelala. Anatafuta kuua tena kile ambacho Bwana amekifufua. Kesha, omba, usilale usingizi. Haleluya. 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 Sikia nimalizie kwa story hii tena ya Biblia ambayo ilichanganya watu wa Mungu. Shadrach, Meshach na Abednego na Danieli wanachukuliwa utumwa. Watoto wa kifalme, watoto wa kikuhani wanachukuliwa utumwa. Ukisoma ile story na historia za ziada zinaonyesha kwamba walitembea kwa mguu mpaka mifupa iliuma, mishipa ilijaa, waliumia, vidole wamefungwa kamba. Watoto wa Mungu waliokuwa wanaendesha ibada hekaluni wanatembea huku wanaumia kabisa. Na huenda wao ndio ambao kuna baadhi ya watu walikuja wakawaombea kanisani, lakini leo wamefungwa namna hii. Wanauliza, hivi huyu Mungu mwenye nguvu tuliambiwa habari zake ndiye yeye? Na ukisikia tu kwamba wanajiuliza, usichukulie rahisi. Ilikuwa hivi, wakati ule hekalu la Mungu aliye hai lilikuwa na maeneo kadhaa. Eneo la kwanza ilikuwa ni ua wa nje. Mataifa waliruhusiwa wakati mwingine kukanyaga kama wamefuata taratibu za Kiyahudi zinavyotakiwa. Lakini kuna eneo la kukutania, kuna patakatifu, kuna patakatifu mno. Patakatifu mno huingii tu. Sio kwamba tikisa wewe ni kuhani unaweza ukaingia. Hapana, mpaka kura ikuangukie. Na ukiingia kule unajitakasa kweli kweli, usiwe na kadhambi hata kamoja. Na unavyoingia watu hawaamini amini kama huna dhambi, inabidi ufungwe njuga mguuni, alafu ufungwe na kamba mguuni, ili ukiwa mle ndani unaendesha ibada, angalau ukipiga njuga namna hii, huko nje wanasema Mungu hajamuua, bado yuko hai, maana tunasikia njuga inalia. Njuga kama haitalia, wanajua utukufu wa Mungu umekuangamiza. Kwa hiyo wanafanyaje? Wanatafutwa watu wenye nguvu, nao waliojitakasa, wanashika ile kamba, wanatoa yule maiti taratibu kwa kumvuta, Na wanamvuta wakiwa wameangalia kule. Kama maiti inatoka huku, wanavuta namna hii. Kwa nini? Inaweza ikatokea wakati maiti inatoka nje, akagusa lile pazia, mkaona kule ndani, na wewe una dhambi, unaondoka. Kuna siku walikufa zaidi ya watu 70 kama sijakosea, kwa kuchungulia sanduku tu hivi. Lilikuwa limetoka nchi ya Wafilisti linarudishwa. Watu wakaja. Ile wanaangalia hivi ti, maana na madhambi yake. Alafu wengine wanaambiwa, jamani kuna mtu amefanya nini hapo? Ameanguka. Anasema, kwa kipi? Anasema amechungulia sanduku. Sasa kwani lipo? Sema liko hapa sasa, ngoja na mimi nikafanye nini? Nikaone. Na yeye anaenda ti. Kwa hiyo walijua hivi, hata kama jeshi akija ya watu ambao hawampendi Mungu, wapagani, watu wa Babel wanapokuja, walipokanyaga ua wa kwanza, makuhani wako ndani na watoto wa kifalme wamechukuliwa kutoka katika royal family, wamefichwa mle ndani. Wanaona wanaingia wale wanajeshi, wanasema hawa wanajeshi ni wajinga, hawaelewi Yahwe na kazi zake, hawamuelewi. Wamekanyaga ua wa nje, wako salama, subiria waingie patakatifu. Ile wanakanyaga tu patakatifu, wako sawa sawa. Subiri waone, wakiingia patakatifu mno wanakwisha. Wakashangaa ndume zinakuja na mapanga yao na zina unajisi wa kutosha, zikaingia mpaka patakatifu mno, zikachana na pazia, zikaingia mle ndani, zikashika mpaka kiti cha rehema na makerubi na vyombo vyote vitakatifu. Hakuna aliyepigwa shoti hata mmoja. Na zama hizo mataifa mawili yakipigana ni miungu inayopigana. Mungu wa kwao anaitwa Marduk na Mungu wa huku anaitwa Yahwe. Kwa hiyo taifa lolote likishindwa ni ishara kwamba Mungu wao amefanya nini? Ndipo wale wanaposhika vile vitu vitakatifu wanashangilia wakisifia miungu yao, wakisema Marduk ni mshindi, Marduk ni mshindi. Ndipo Wayahudi wa Israeli kwa aibu na kusononeka wanaangalia chini wakimuona Yahwe ameshindwa. Lakini wale vijana wanachukuliwa utumwa wanaendelea kuongea na Yahwe katika mioyo yao. Wanamwambia Yahwe, wengi wamekukimbia kwa sababu inaonekana umeshindwa vita, lakini tutaendelea kukutumikia. Haleluya, haleluya. Katika shida na katika raha utabaki kuwa Mungu. Wengi wakaasi, Waisraeli wengine wakaanza kuabudu Marduk, wako uhamishoni, wakaanza kuabudu Ashtoreth, wakaanza kuabudu miungu mingine, wakaanza kuabudu Enlil, miungu mingi. Lakini wale vijana wakasema, hata kama hatumuelewi utendaji wake, tutaendelea kumwabudu. Yataka moyo kufikia imani hii. Ndipo mfalme anatoa amri, anasema, nitafutieni vijana wenye akili, wenye sura nzuri, waje wafanye kazi ikulu. Wakachaguliwa, na wale wale vijana wakawa kati yao, Shadrach, Meshach, Abednego na Danieli, wote wakawekwa pale. Wakaambiwa, sasa ili muwe na akili lazima mle chakula cha Mungu Marduk. Ni sawa na wewe uambiwe hivi, ili uwe na akili lazima ule nyama iliyotolewa sadaka kwa mizimu. Kwa sababu wengi wakisoma kile kisa wakisema tuliazimia hatutajitia unajisi, wanadhani kwamba alikuwa anaongelea habari ya nguruwe. Pale hakuna hoja ya nguruwe, pale ilikuwa ni chakula kizuri kabisa cha kawaida, lakini lazima kipitie kwa miungu. Jamaa akasema hata kama ni mbuzi, maadamu amepitia kwa Marduk, sigusi. Mungu wenu ameshindwa, lakini bado mnaendelea kusema ana nguvu. Ndio, ana nguvu, ndio staili yake ya kupigana hiyo. Sema nyie wajinga. Mmoja anamwambia utasababisha mimi nikatwe kichwa mfalme akiwaona mmekonda. Maana waliamini kwamba wakila kile chakula wanakuwa na afya njema. Anasema hakuna, utujaribu sisi kwa muda wa siku ngapi? 10. Tule kitu gani? Najua ndivyo ilivyoandikwa kwako hivyo, mtama na maji, sio hivyo. Nenda kaangalie vizuri tena Kiswahili cha kisasa. Alisema mtupe mboga za majani Najua Kiswahili cha zamani kimesema mtama. Ni yule aliyefasiri. Alivyoona hilo jina la hicho kitu akachanganyikiwa. Akauliza hivi kikoje? Akaletewa picha. Alivyoitazama, mtama huu. Lakini ilikuwa ni mboga za majani. Na sayansi imeprove hii, kisayansi, kwamba kama unajisikia kwenye wafanyakazi, ndugu zangu wanasheria mnaokaa sana, mnatumia akili nyingi, watu wa mahesabu, kuna wakati mwili wako unataka kitu nakiita detox, utoe uchafu kwenye mwili ili ubongo uwe sharp. Mojawapo ya njia ya kusafisha ubongo ni kunywa maji na mboga za majani kwa siku 10. Ni kama vile una reboot brain yako, inakuwa sharp kuliko siku zote. Jamaa akasema sisi tupatie tu hii. Walivyojaribiwa wana uwezo kuliko wa Babel. Haleluya. Ndipo wakafanya kazi, bado wanamwabudu Mungu Yahwe. Utamwabudu Mungu ili hali wewe unajiona ni mtumwa wa mwingine. Napenda hiki kiburi cha Kiyahudi, ni kizuri sana. Hata kama umemchukua utumwa, bado hawezi kupigia magoti miungu yako. Haleluya. Mnakumbuka kale kabinti kadogo kale kamechukuliwa nyumba ya Naaman, ni katumwa ka house girl, lakini bado kakiangalia ule ukoma kanasema, hey, kuna Mungu katika Israeli. Yaani umenichukua utumwa, mimi ni mtumwa wako, lakini kitambulisho changu nikikitoa kimeandikwa royal family, ni mtoto wa kifalme. Hadi siku ilipofika, nisikilize hapa, hadi siku ilipofika mfalme alipoamua kuweka sanamu kubwa ya ibada, na jamaa wakagoma na wakaambiwa mtatupwa, kana kwamba anaambia Mungu wenu mnamtegemea kwa lipi? Mbona alifeli mpaka tumechukua utumwa mpaka sasa hivi? Na majamaa wanajibu kabisa, wanasema hatuwezi kufanya ibada ya namna hii. Wamesimama na msimamo ule ule. Na wewe nakuambia unayenitazama, hata kama biashara, hata kama kazi, hata kama umefeli mitihani, hata kama umefukuzwa kazi kwa majungu, uliomba usifukuzwe lakini bado ukafukuzwa, ninakuambia leo usiache kumwabudu Mungu wa Israeli. Baki hivyo hivyo. Majamaa amesema pale kabisa, ikapigwa tena tarumbeta, ikapigwa na vinubi, watu wote wakapiga magoti, lakini vijana wangapi wamesimama namna hii? Mfalme anawapenda, anajua wana akili, hataki kuwapoteza. Akamwambia njoni Shadraka, Meshaki na Abednego. Ni kwa makusudi au mlipitiwa tu? Inawezekana hamkusikia. Ni kana kwamba nataka kumwambia mzee, ngoma zote zile, zomari zote zote zipigwe. Yaani ni kwamba tulisikia, ila kwa habari ya ibada hatuwezi kubadilisha msimamo. Sasa, mnanijibu jeuri. Hata kunipa heshima kusema mfalme hamnipi, mnasema mna adabu nyie. Wametulia pale pale. Asema ongezeni moto. Mara ngapi? Mara 7. Wakati unaongezwa moto mara 7, unaweza ukasema mfalme, samahani, nimewaza, nimegundua kwamba nimefuata tu hawa jamaa wawili hapa, ila hebu kila mmoja umhoji kivyake. Jamaa wote wana msimamo ule ule. Akasema washikeni sasa. Wakashikwa. Majamaa yenye nguvu, shika. Yanahesabu 1. Kabla hawajafika halo, naomba muache kidogo, nipeni nafasi nyingine. Hawasemi. 3. Biblia inasema wakati wanawaachia, kwa sababu ya moto ulivyokuwa mkali, hata waliokuwa wamewashika wakafa. Yaani ile tu ule mvuke tu wakafa. Jiulize, kwa nini hawakufa wakati wamewashikilia? Ni kwa sababu ule muda wote wakiwa wako pale, nguvu ya Mungu ya kuzuia moto ilikuwa tayari ipo katika miili yao.
Walipowaachia tu, wameachia fireproof. Kwa hiyo wako empty. Hallelujah. Kuna connection iko hapo kati ya hawa watu na nguvu ya Mungu. Hawa jamaa wangejua, hawa askari wasingewaachia. Aisee, mimi sikuachii, najua kuna nguvu ya Mungu kwa mimi sikuachii. Kama ni kuruka turuke wote. Lakini wakawaachia. Ile wanatua ndani pap, wanakuta kuna ndume iko kule inatembea. Shadrach, Meshach, Abednego, njoo tuongee. Umeshuka? Nimeshuka. Ilikuwa kwaje? Asema wakati mnabishana tulikaa kikao haraka sana. Baba akauliza nani anakwenda? Gabrieli akaja. Akaulizwa utatumia muda gani? Akasema kutoka mbinguni mpaka. Hiyo ni lugha ya kwangu. Nitatumia sekunde ngapi? Ambia sekunde 3 atakuwa ameshaisha, ule moto ni mkali sana. Ndipo baba anauliza, Yeshua, uko wapi? Asema niko hapa na wangoja ili wakija wanikute wapi? Nisikilize, katika jaribu lolote unalopitia, kabla hujafika huko, Yesu ametangulia kwenye jaribu hilo. Yuko hapa anakungoja. Ile unaposema napitia uzoefu mgumu wa kukosa ada, Yesu anakuambia niko hapa kwenye kukosa ada, niko hapa. Niko mitaa ya kukosa ada. Na kusubiria uje. Haleluya. Nikana kwamba anauliza mbinguni huko anasemaje? Anasema yani siku zote Baba anawaaminia sana nyie watatu. Na walimtoa Danieli tu akapelekwa kwenye shughuli za kiserikali, wakifikiri kwamba mkiwa naye ndio mnakuwa na nguvu sana, kumbe na nyie ni super. Hata mkiwa wenyewe mko sawa sawa. Ndipo wanaongea mle ndani pamepigwa fulu kiyoyozi. Jamaa wanaongea, ndipo wanapochungulia mmoja anasema, si tulitupa watu wangapi? Huyu wanne ametoka wapi? Alafu wanaongezea wanasema na sura yake anaonekana ni mwana wa miungu. Maana wao wanajua miungu mingi. Mbona kama mwana wa miungu? Sikia, naomba unitazame hapa. Niangalie. Usije ukamdhalilisha Mungu kwa kuachia ibada wakati wa changamoto. Acha changamoto zije, mpe Mungu haki yake. Endelea kumwabudu, endelea kuabudu, endelea kuabudu. Mungu anatupigania katika staili ambayo hatuijui. Haleluya. Haleluya. Kuna saa unaweza ukaona kama vile amekuacha kabisa, lakini nikwambie ndiyo staili yake. Unaweza kusema pasa, sasa zile dola zilivyoondoka ilikuwaje? Nikwambie, nilienda shule sina hela na dola 60 tu. Nikaendelea na masomo vizuri kabisa, na kila saa napiga tu mkwala. Ili wakiuliza ada, naambia kwangu inakuja. Kila nikiuliza sema ya kwangu inakuja. Na ukiniuliza una uhakika inakuja? Nilikuwa naongelea imani. Ya kwangu inakuja, naeleza hii inakuja. Nakumbuka siku moja wakaanza kutoa wanafunzi ambao tumekaribia na mitihani, wakaanza kutoa ambao hawajalipa ada. Na mimi nikatolewa, tolewa kabisa. Nikaenda kwa business manager. Nikamfuata pale nikamwambia mzee, wamenitoa. Akaniambia, kwani hujalipa mpaka sasa hivi? Nikamwambia bado. Wewe kila siku si unaniambia kwamba zinakuja, hazijaja. Nikamwambia hata hivi nimekuja kukuambia zinakuja. Alikuwa Mzambia yule bwana. Na kwa sababu nilikuwa napenda sana kuvaa kaunda, alikuwa ananitania tania, anasema wewe unafanana na Chiluba. Kwa hiyo akaniambia Chiluba, Chiluba. Wewe Chiluba, nataka unisomee sasa mafungu. Nikamwambia hakuna cha mafungu ila zinafanya nini? Akaniambia unajua chuo nacho kinataka pesa ili kiendelee. Akanisimulia. Nikamwambia ninachokuambia zinakuja.
Akaniambia sasa nakupa muda kidogo, mitihani ikija tusilaumiane. Nikamwambia sasa mzee, nikienda kule watanitoa, niandikie kanoti. Akaandika, nikafika nako kule. Wakati wa mitihani imekaribia, nadhani kama kesho yake hivi, nikatolewa tena. Nikamrudia tena. Akaniambia kwa kweli kwa leo, wale waliosoma Bugema wanajua kuna mti fulani huko nje ya library. Nikaenda hapo. Nikamwambia Yesu, leo habari inaishia hapa hapa, tuelewane. Nisome muda wote huu nisifanye mitihani. Unajua, nikaona simu yangu inaita, kuangalia hivi ni landline ya Tanzania. Naipokea, ni mtu ninayemfahamu. Hasa habari za huko, nimekutafuta sana, unaendeleaje? Nikamwambia niko sawa sawa. Uko vizuri kabisa. Hilo neno tu kabisa. Nikasema basi ngoja nimpe majibu, maana ameuliza. Nikamwambia mama, ni mama. Nikamwambia mama, nina shida. Shida gani? Nikamwambia ada. Akaniambia sasa ngoja nikwambie, nimehangaishwa na ndoto tangu juzi, ndio maana nakutafuta. Ninaota na kuona uko mahali chini ya mti umeshika tama, na imejirudia leo. Kila nikipiga sikupati, simu haipatikani. Hebu niambie. Nikamwambia ndio yenyewe hiyo. Akanitumia pesa, nikalipa ada, nikabaki na hela ya ziada. Haleluya, haleluya. Nikikwambia nilichonunua baada ya hapo, ngoja tu niache. Hela ya kutosha kabisa. Nikanunua mpaka na ka TV kadogo. Vile venye kitumbo vile. Kachogo, ako. Kahitachi. Sikiliza. Ninapokuambia kwamba endelea kumshikilia huyu Yesu, ninamaanisha kuna saa unaweza usimuelewe. Muache afanye kazi yake anavyotaka. Haleluya. Haleluya. Sasa nawaomba wote mlioko hapa msimame. Na lile boksi liletwe huku mbele. Naona na limejaa na kujaa. Baada ya hapo mashemasi watakwenda kulifungua wanavyojua wenyewe na watachoma. Wachungaji, naomba mje hapa mbele, na wazee wa kanisa naomba msogee. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kukubali neno lako, nina raha moyoni. Yesu, Yesu na mwam. Kama hujaleta naomba ulete haraka maombi yako ikiwa hujaleta. Mashemasi mlioko hapa mtusaidie kuleta hilo box. Naona watu wote wameshaleta. Peleka tu pale kwa wachungaji pale. Kumtegemea Mwokozi wangu tamu kabisa, kuamini damu yake, nimeoshwa kamili. Yesu, Yesu na mwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu Basi upige magoti. Tafuta nafasi upige magoti. Niwaombe wazee mje tu kwa karibu itakavyowezekana. Najua tuko wengi, lakini angalau ya tusogeze hivi kidogo ili tuweze kuzunguka hapo. Naomba twende fungu lile la tatu. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kwake daima napata uzima na amani. Kumtegemea
Mea Mwokozi
kwangu tamu kabisa, kwake daima napata uzima na amani. Yesu, Yesu na mwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli.
Kweli.
Nafurahi kwa sababu
Nafurahi kwa sababu nimekutegemea Yesu mpendwa rafiki, uwe nami dawamu.
nimekutegemea. Yesu mpendwa rafiki, uwe nami dawamu. Yesu, Yesu na mwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu
Yu thamani
ahadi zake kweli.
zake kweli.
Mtakatifu, mtakatifu, Mungu Baba wa milele, jina lako lihimidiwe. Tunakuja mbele zako Baba tukiwa tunayo maombi na tukiwa tunazo shida. Yesu, zaidi ya yote safisha mioyo yetu.
Amen.
Tufundishe kukupenda, tufundishe kukufuata, ee Mungu wa mbinguni. Katika boksi hili zipo haja, zipo shida za watoto wako. Kwa kuwa wewe unazifahamu na unazijua, Baba, tekeleza na fanya na tibu sawa sawa na mapenzi yako.
Hallelujah.
Tunakuja mbele zako tukiomba ni kupitia Kristo Mwokozi wetu. Amen.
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 Haleluya. Baba yetu mkuu, Mungu mwenye nguvu unayeishi milele, uliyeumba vitu vyote, wewe ndiye tunaita jina lako masaa ya jioni. Jioni ya leo ni historia mbele za watoto wako. Jioni ya leo unaenda kugusa haja za mioyo ya watoto wako. Kwa juma zima umemtumia mtumishi wako akiwafundisha na kuwaelekeza watoto wako katika msalaba wako. Nao wameleta mahitaji yao ya msingi yanayogusa mioyo yao siku kwa siku mbele zako. Hawajayaleta kwetu, wameyawakilisha mbele zako. Tunafahamu wewe ushindwi na jambo lolote. Jioni ya leo unaenda kufungua biashara za watoto wako.
Amen.
Jioni ya leo unaenda kufungua magonjwa yaliyowafunga watoto wako kwa siku nyingi. Jioni ya leo unaenda kuunganisha ndoa zenye migogoro mbele za watoto wako.
Amen.
Jioni ya leo utatenda kila hitaji la mtoto wako aliyoleta kwa imani. Naamini ya kwamba amepokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Tumeomba kwa imani kwa jina la thamani la mwanao Yesu Kristo. Amina.
Amen.
Baba, Mtakatifu Mwenyezi Mungu, muumbaji wa mbingu na nchi, wewe unayeishi na kutawala milele, mwenye mamlaka juu ya viumbe vyote, unayeshikilia maisha na uhai wa kila kiumbe, umeruhusu tuwe hai mpaka sasa, umetupatia nafasi ya pili.
Amen.
Kweli.
Wakati mwingine katika maisha ya imani tumekuacha kwa sababu ya hofu, kwa sababu ya mashaka. Tunakushukuru kwa sababu ya juma hili ambalo kwa namna ya pekee kupitia mtumishi wako umerudisha matumaini yaliyokuwa yamepotea. Sasa tumekuja kwako. Kila aliyeandika shida yake akaiweka katika boksi hili kwa imani, ile imani iliyomtuma kuandika, tunaomba uiangalie.
Amen.
Usituone sisi, wala usiangalie mapungufu ya yeyote, hata yule aliyeandika.
Yes.
Wewe angalia ile imani iliyomsukuma kuandika.
Ndio.
Kutana na shida yake.
Amen.
Kama ni mgonjwa, kama kuna shida yoyote inayomkabili, ikiwa ni ya kiroho au ni ya kimwili, tunaamini kwako kuna uponyaji.
Amen.
Asante kwa sababu umesikia maombi yetu. Asante kwa sababu kuanzia sasa watoto wako tutatoka tukiwa tunashangilia.
Amen.
Maana umefanya kitu katika maisha yetu ambacho hakitasahaulika.
Yes.
Na ibaki kuwa ni kumbukumbu. Ikiwa kulikuwa na shida, ibaki historia.
Amen.
Maana umetenda. Asante kwa sababu utaendelea kusikiliza na maombi ya mtumishi wako na kuyaunganisha pamoja na maombi yaliyoombwa. Tutoke tukiwa tunatembea vifua mbele. Kwa jina la Yesu, amina.
Amen. Baba, tunakutukuza sana. Tunakuinua. Unastahili. Mikono hii ya watumishi wako uliwaweka mafuta kwa ajili ya huduma kama hizi. Inapowekwa juu ya boksi hili, iwe kama mikono ya Musa iliyokuwa inanyanyuliwa juu.
Amina.
Kila ilipokuwa inanyanyuka, Israeli alikuwa anashinda.
Amen.
Kweli.
Na kwa mikono hii ambayo ni mikono yako wewe, Baba, tenda muujiza.
Amen.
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 Mradi ulioandikwa hapa ukafanikiwe.
Amen.
Mikakati iliyowekwa hapa, muonyeshe njia mtoto wako aliyeandika, ili mwisho wa yote aliinue jina lako.
Amen.
Hatuna mwingine wa kumkimbilia isipokuwa wewe. Ponya magonjwa yao, wapatie furaha na amani na kutukuza kwa kuwa umesikia na umetenda tayari. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.
Amen.
Baba, sina msaada ila kwako pekee, kama kwangu ungefika, nifanyeje Baba? Sasa hivi naamini Yesu alikufa, alimwaga damu yake nitoke dhambini. Wewe uliyefika hapa sasa na yule ambaye anatazama kwa mbali, ninakutangazia baraka kwa jina la Yesu. Bwana akuangazie nuru ya uso wake na kukulinda. Bwana na akufadhili na kukupa rehema.
Amina.
Kila utakachogusa kiwe kimebarikiwa.
Amina.
Ubarikiwe unapotoka, ubarikiwe unapoingia.
Amina.
Ubarikiwe mjini na ubarikiwe mashambani.
Amen.
Huu ndio urithi aliyokupa Bwana kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Kaeni.